Dakika ya 90, dakika ya 90, ujua hatima.
Usiniambie na umekufa. Eh? Usiniambie na umekufa. Eh? Linda. Linda. Ah, jamani. Linda. Kwani mimi nimekufanya nini, Linda? Mimi nimekupiga? Mimi nimekusukuma? Au nimefanya kitu gani? Mimi nilikuwa nataka tu simu. Linda, basi simu yako ile shika, nenda nayo. Linda. Linda. Nakupa simu, shika. Linda. Ah, jamani, kwani mimi sijafanya chochote. Mungu wangu shahidi. Mungu wangu anaona mimi sijafanya, mimi sija. Linda. Linda, amka bwana, acha hasira yako. Dada yako ilikuwa hivyo hivyo unajua. Rema ilikuwa hivyo. Najisema. Linda. Linda. Linda, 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 Linda. Linda, usinifanyie hivi. Linda. Usinifanyie hivi Linda, njoo kae huko. Usinifanyie hivi. Linda. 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 Linda.
Mama, hivi kuna mtu ambaye anakuwazia wewe kama mimi? Hebu gusa ndani ya moyo wangu. Unasikia moyo wangu unavodunda? Unataja wewe tu. Sasa kwa nini hangaike na mtu ambaye haeleweki, anaenda anarudi? Kwanza anajipendekeza. Kameenda kamerudi. Nini kanataka? Kanatuingizia mbu nzi ndani ya nyumba yetu. Mama, niangalie mimi kwa macho. Niangalie ndani ya macho yangu. Unadhani mimi namuona nani? Mama, nakuona wewe ulivyokuwa na rangi yako nzuri ya kupendeza. Na nakufikiria wewe. Naanzaje kumfikiria mtu kama yule ambaye kwanza hata akitembea yani aniridhishi. Mwendo tu unanichosha. Eh? Mwanamke gani ambaye hajai kokote? Simama wewe mama, ukisimama naye hivi hata rais mwenyewe anaweza kahangaika. Come curl baby.
Dakika ya 90, ujua hatima. Dakika ya
Oh. Alison. Ah, no, sio jamaa wa Pangani ndio amenipigia simu. Sikiliza. Na naomba uje nyumbani kwangu mara moja, naomba. Naomba uje nyumbani kwangu mara moja haraka sana shida na tafadhali. Tafadhali sana. Yeah.
Shikamoo.
Marahaba za huko.
Safi tu zako.
Za hapa hata sio nzuri sana mwanangu. Yaani sikulala, unajua sikulala. Sikulala mchana kutwa hatukula, yani hatuna amani. Hivi Jeba, unamaanisha nini mpaka unatuweka wasiwasi namna hii?
Lakini mama, kwa nini unapenda kuishi na wasiwasi kila wakati?
Wewe sio la kuuliza hilo. Unajua kabisa majanga tuliokuwa nayo humu ndani. Unajua matatizo yetu, unajua maisha yetu tunayoishi humu ndani. Hivi unavyolala nje unafikiria mimi nalipokeaje hilo? Au unajua kuna hali gani inatokea katika hii nyumba? Jeba, unataka kuniua?
Yaani Lucy kukupa ruhusa siku moja kwenda kwa Harrison, basi ndio imekuwa tatizo.
Unamaanisha nini?
Lucy, wewe sio kudate na Harrison. Na unajua fika kwamba Harrison ni mtu wangu mimi.
How sure you are kama na date na boy wako?
How sure? Katika mikao niliwakuta, nimewakuta katika situation mbaya. Yaani ile situation inamaanisha kwamba mmetoka kufanya kitu au kuna kitu mlikuwa mnafanya. Sio mikao ya kukaa ile, sio mikao ya kawaida. Mimi sio mpumbavu Lucy, elewa.
Oh, mikao. Ile mikao mimi nilikuwa natatua shida zangu, nimekaa niwe comfortable, nijue shida yangu na inatatulikaje.
Kuna mwanamke amekuja hapa ofisini, ana kesi inayofanana na hiyo hiyo ya kwako. Mwanamke mwenyewe ndio huyo hapa. Huyo.
Ehe, huyu ndo ifi yangu. Sasa dada, nadhani umeanza kuniamini. Inakuwaje kesi iko polisi, yeye anakuja kwa mpelelezi binafsi na hajaniambia mimi wala kakaangu?
Kadudu. Kadudu umeua mwanangu. Kadudu umeua mwanangu. Hivi Kadudu mimi nikufanye nini? Mimi nikufanye nini mwanangu? Nikufanye nini wewe? Mbona umekuwa mtu ambaye hueleweki mwanangu kwenye maisha yako? Eh? Mbona unapenda mimi kuniharibia maisha yangu? Basi kama unaua fanya mwenyewe umalize wewe mwenyewe. Mbona unaniingizia mimi? Eh? Ona mwanangu. Yule ushaweka mgomba tayari. Umeshaua mwanangu. Mbona unapenda kujipa matatizo wewe? Mbona umekuwa muuaji namna hii? Mbona unapenda kuona sasa uchutike? Hili la kwanza nilisolve tukaenda kuliweka sawa. Hili la pili mimi mwenyewe sikuachi. Kwa mkono wangu na kuweka ndani.
Dakika ya